Kiswahili kinaendelea kukua siku hadi siku. Hivi sasa kuna wazungumzaji zaidi ya milioni 150 duniani na Kiswahili kinatumika katika taasisi nyingi. Miaka ya hivi karibuni imepitishwa kuwa lugha ya kazi na lugha rasmi katika nchi za Jumuiya ya Maendeleo Kusini mwa Afrika SADC. Jana Mheshimiwa Makamu wa Rais akiongoza ujumbe wa Tanzania kule katika mkutano wa wakuu wa nchi wa Umoja wa Afrika akimwakilisha Mama Samia Suluhu Hassan, Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, imepitishwa Kiswahili kuwa moja ya lugha ambazo zitakuwa ni lugha za kazi katika Jumuiya ya Umoja wa Afrika na sehemu nyingine nyingi. Kwa hiyo fursa za lugha ya Kiswahili ni kubwa, lakini pia sisi hapa nchini tunao mkakati wa kukifanya Kiswahili kuwa ni moja ya bidhaa ambazo tunazitoa nje. Yaani katika mkisikia tumeuza pamba, tumeuza madini, lakini na pia Kiswahili iwe ni zao mojawapo ambalo tunaliuza. Huko mkakati huo ambao umeundwa kwa ushirikiano baina ya BAKITA na BAKIZA, yani Baraza la Kiswahili Zanzibar. Sasa katika kutembelea hapa yako mambo ambayo tumeyaona na sisi kama wizara tunayachukua. Katika mafanikio walionayo ni kuweza kuwa na kanzi data au database ya wataalamu wa lugha ya Kiswahili. Wako takriban 1300. Hawatoshi. Kwa hiyo tumetoa wito wajitahidi sana kuongeza hii kanzi data, lakini pia vile vile BAKITA sasa ianze kufikiria kibiashara, iwe na ubunifu. Tumetoa wito na maagizo hayo, iwe na ubunifu mkubwa katika utekelezaji wake, lakini pia BAKITA ijiendeshe kibiashara. Yaani sasa BAKITA isiwaze, isiwe inasubiri wateja, itoke, iongeze maafisa katika kitengo chao cha masoko, watoke wazunguke kwa soko la ndani na nje ya nchi. Katika dira yao BAKITA pia ina jukumu la kukiendeleza Kiswahili nje ya nchi. Kwa hiyo tuangalie uwezekano wa kufanya kazi na taasisi mbalimbali duniani. Kwa mfano, viko vyuo vikuu zaidi ya 100 ambavyo vinafundisha lugha ya Kiswahili. Ziko redio au idhaa za Kiswahili duniani 34. Kwa hiyo tumeelekeza kwamba wajitahidi sana Watanzania wao wanapata fursa za ajira. Lakini mtakumbuka hivi karibuni Mheshimiwa Waziri Mkuu alitoa maelekezo pale ukumbi wa Mlimani City kwamba kuwe na madarasa ya Kiswahili katika balozi zetu. Kwa hiyo ni jukumu la BAKITA sasa, sio wizara la kulisimamia. Sisi kazi yetu ni kutoa msukumo. Lakini pia tumetoa maelekezo hapa kwamba BAKITA ijiendeshe kibiashara hata katika soko la ndani. Wanao kituo kikubwa na kizuri hapa cha kutoa mafunzo ya ukalimani, lakini sio wengi ambao wanafahamu kwamba BAKITA inatoa huduma na mafunzo ya ukalimani. Lakini pia natoa wito kwa wananchi wajitokeze, hasa wale ambao wana utaalamu na lugha ya Kiswahili wajiandikishe hapa BAKITA ili kuweza kuwa kutambulika, na fursa za ajira ya Kiswahili duniani zinaendelea kukua siku hadi siku. Tukiwa na nyinyi kwenye kanzidata yetu itatusaidia. Kwa hiyo nataka niseme kwamba Kiswahili sasa ni uchumi. Kwa hiyo tuchangamkie fursa hizi kupitia BAKITA.